Umechukua majina? E bana, asante kwa kuwa unazidi kutuangalia hapa ni Mbavu TV. Kama unavyozidi kuona ni kwamba tupo kwenye fainali ambayo inakutanisha timu mbili baina yake, sijui kama ni timu gani zinaitwaje. Acha tuangalie majina moja kwa moja ili tuweze kujua. Hala Kasoko na Hala Gini. Yes, of course ni hivyo. Akate kwa
Nishakupatia.
Bana, asante kwa kuwa unazidi kutuangalia kwenye channel yetu ya Mbavu TV. Na kwa siku ya leo tunakuletea mchuano mkali baina ya Ala Kasoko pamoja na Alagin. Ni timu mojawapo ambazo zimejitokeza kutoka kwenye kijiji cha H2, H ya pili. Na usisahau kwamba kocha Brighton anasimamia Ala Kasoko na pia John kocha kwenye upande wa Alagin. Na usisahau kwamba matokeo yote utayapata hapa Mbavu TV ili uweze kujinufaisha na kuweza kujua kile ambacho kitakachozidi kujiri. Kwenye namba 1 kwenye goli ya Ala Kasoko namuona kuna okay, sawa, shikia. Namuona kuna Anthony amevalia 60 uzi 20, namuona kuna Lebo 10, Depere 8, kuna Rashidi 22, kuna Idi 14 ameshikilia Dewinji 14 Dewinji, yes. Rama 4. Ni mpira ambao umeanzishwa kuanzisha kipindi cha kwanza cha dakika 45 za mchezo. Mpira upo kwake, ni namba 7 huyu, ni moja kwa moja mali amekwisha kuipisha. Ni hatari katika lango la Ala Kasoko. 11 huyu Falcao, mali kaipoteza vizuri, lakini bado kuna utulivu hali ya juu. Bado ni dakika ya kwanza ya mchezo, utazidi kuenjoy na kuweza kujua kile ambacho kinachozidi kujiri. Ni Mbavu TV. Mpira ni mzuri, kauchengesha vizuri namba 3 huyo, anamwangalia mtu, katembea vizuri na mpira misiri ya Yamal, ila mali kanyang'anywa kidogo hapo. Walinzi wamesimama vizuri kwa upande wa Alagin. Unaweza ukajiuliza kwa nini vijana wamejiita Alagin, lakini ni muda wa unaoruhusu hivyo. Ni mpira umewekwa katika kati, Simani Jez anamwangalia namba 9, ni hatari katika lango hilo. Mlinzi amesimama vizuri ambaye si mwingine huyu ni Amani, jezi 30 mgongoni, amesimama vizuri kwa upande wake, amekwenda kupunguza idadi ya mabao na kuweza kutoa hatari kwa upande wake, na ni mpira wa kuwekwa chini ukwende mbele, na ambaye anashikilia kwenye kupush ni Rehani. Ni mpira mkubwa unaelekea kati, ni umepishiwa kwa kichwa hapo. Kuna viwango vya hali ya juu kwa Alagin, naona wametulia, na usisahau kwamba bado matokeo ni 0 na mengi utajionea hapa. Rama kapushi mpira mzuri huo, unamwendea nani huyu? Sijaona vizuri. Nasikia kipenga kimelia misili yake kwamba kuna madhambi ambayo yametendeka, na ni mpira free kick ukipigwa. Kwenye mpira namuona Sami. Mpira ni mkubwa unaelekea lango la Ala Kasoko, umepushiwa vizuri na mtu kapigwa tobo kidogo hapo, tobo uzembe hiyo inaitwa. 20 jez kapushi kwa golikipa Anthony, kapushi vizuri hapo.
Anajiuliza ni peleke mpira wapi, lakini kaweka kati hapo akimwangalia nahodha wa timu ya ALAH KASOKO. Tafsiri yake kwamba ametendewa madhambi namba 8 huyu ambaye si mwingine ni Rashidi. Anapokea matibabu ya kienyeji kutoka kwa wachezaji wenzie, na mwamuzi amesimama vizuri. Naona discipline ya hali ya juu, kila kinachotendeka kama makosa anakwenda kusimama na kuonyesha ukweli uko wapi. Ni free kick inaachiwa, amepiga free kick mtoto kama hajakula vizuri, hajashiba huyu kijana. 13. Mwili mkubwa huo hapo kajaribu kubabatiza mtu lakini haikuwa mali nzuri safi. Kachengesha vizuri hapo. 80 anaonyesha na kiwango kikubwa, lakini walinzi wamesimama vizuri kwa upande hapo. Kautoa vizuri hapo akimwangalia 30 Jez. Ni hatari katika lango la ALAH KASOKO, lakini kaonyesha kuwa na utulivu wa hali ya chini, kuto kuangalia vizuri umiliki wa mpira wake. Kachengesha vizuri hapo 80 Jez ambaye ni Roy. Nahodha huyo hapo kachengeza vizuri, kamwangalia huyo hapo ambaye ni namba 13, tayari amekwisha kuwa ni mwizi. Tafsiri yake kwamba ameweza kuhiba kijana, inabidi ajiangalie vizuri huyu maana okay. Ni offside ya kwanza ya mchezo ambayo 13 Jez ameshikwa Fadhili. Mpira unakwenda juu kwa juu, lakini umetulizwa na vikosi vya ALAH KASOKO. Amebatizwa vizuri hapo. Mpira ukiwa na utulivu wa hali ya juu, wakimwangalia namba 7, lakini umekuwa ni mpira mrefu ambao haujawa na faida kwa timu ya Alagin. Mpira wa kurushwa, tafsiri yake kwamba amerusha akiwa uwanjani, hivyo inaomba awe na umiliki mzuri na kuweza kuangalia pale alipokuwa ili aweze kutoa mpira mzuri, na ni faida kwa Alagin. Sioni sawa.
Dakika chache baada ya mwamuzi kuruhusu mpira uanzishwe kwa miguu, na naona ALAH KASOKO akiwa na mpira kati kwa kati pale wakizidi kuchakata mpira, na namwona namba 20 toka Alagin na sio mwingine ni Koplo akiwa na mpira. Namba 3 toka ALAH KASOKO akiwa anajichakata kati kwa kati na akisema kwamba hataruhusu mpira urudi kwao. Ni hatari katika lango la Alagin. Bana. Lakini hiyo hapo mwamuzi alisema ni kosa. Kwa mpira ikabidi kurudishwa na Amani. Mpira ukarudishwa ili mpira upigwe mbele kuelekea kwenye wavu wa ALAH KASOKO. Na baada ya hapo tu mwamuzi hakuwa na maamuzi mengine zaidi ya kuruhusu mpira upigwe kwa miguu toka Alagin kuelekea ALAH KASOKO. Naona mpira upo kati kwa kati hapo ukizidi kuchakatwa, lakini hiyo hapo ilikuwa ni off target, hapo ilikuwa ni shida. Kuna mchezaji aliyemwingilia mwenzake vibaya, mchezaji toka Alagin. Na hivyo basi mwamuzi hakuwa na maamuzi mengine zaidi ya kuruhusu mpira uende upande wa ALAH KASOKO. Na anayepiga mpira sio mwingine ni Falcao. Bana.
Fadhili anaitwa Falcao.
Na kuweza kuwa makini kushuhudia mpira huo upigao Falcao. Falcao alipiga mpira mzuri sana, lakini kwa bahati mbaya mpira umezidi viwango, umekwenda sana, aliupushi sana no. By the way ndo kaenda nje. Na bado tunazidi kucheki hapa, sijui matokeo yatakuweje.
Namuona Anthony akiwa na mpira na haina budi kwake kuruhusu mpira uendelee mbele. Mpira bado upo upande wa ALAH KASOKO.
Valve balo chiminya valve tatwike to sake yoali. Ne balo.
Si mwingine ni Lebo aliyepiga mpira kuelekea mbele. Ni hatari katika lango la Alagini. Ni hatari katika lango la Alagini. Alikuwa ni Roy aliyopiga mpira, ni hatari katika lango la Alagini, lakini Amani alikuwa makini sana na wavu wake na hakuruhusu mpira wowote au ujinga wowote utokee katika wavu wake, na hivyo hakuwa na budi, aliruhusu mpira uende mbele kwa sababu aliupushi kabisa na mpira ukatoka nje.
Ya, ni mpira ambao umeanzishwa kati kwa kati, ukimwangalia namba 8 jezi upande wa ALAH KASOKO. Ni mpira mwingine tena counter attack ambayo inaelekea lango la ALAH KASOKO pia, na ukiangalia pressure nyingi imeelekea ALAH KASOKO, ni kitu ambacho wanatakiwa wajifunze kidogo ili kuweza kufanya mambo makubwa na kuweza kupata kitakachotokea. Usahau kwamba matokeo yote yanapeperushwa kupitia Mbavu TV, na ndio maana tumefika hapa. Kakrosi mtu hapa kidogo, kaachia kitu lakini kimeshika kwenye mazegede mawekede, akijaenda vizuri, kaachia kitu lakini imepita sana, hakuwa na spidi ya hali ya juu ya kufikia mpira huo. Zaidi yake angelikopa miguu yangu angelifika pale. Rama namuona Anthony akimwangalia Rama. Mwamuzi anasema kwamba sio haki, unatakiwa uweke chini na upige mbele. Akimwangalia mwenzake upande wa pili, akicross vizuri, kaweka kati kwa kati, amejibiwa vizuri hapo. Mpira upo spidi spidi, kapewa mtu nipige tafu, lakini haijaenda vizuri. Zaidi yake kwamba pesi zimekuwa pesi utoto, hazijaangalia mchezaji vizuri, inabidi wajicontrol na waweze kuangalia kile wanachokicheza. Ni mpira mzuri, kaweka vizuri hapo. Ni mpira unatumia vitu viwili bro, zaidi sana ni akili pamoja na nguvu. Ukikosa kitu kimoja baina hivyo, basi utacheza mpira ambao ni mbaya mbaya. Dogo kachengesha, katumia nguvu kubwa, ni hatari katika lango la ALAH KASOKO, ni hatari, lakini naona kama goalkeeper kasimama vizuri kwenye ubora wake. Namuona Anthony na mwamuzi kasema kwamba ni kosa moja kwa moja na mpira ni wa kuwekwa chini na kwenda mbele. Na kama upande wa Alagini kama wanautakataka hivi, ni kama wanahitaji kikombe kwa udi na uvumba, huku wapinzani wao wa ALAH KASOKO pia wakijibu mashambulizi, lakini bado haijawa na nafasi yoyote, na matokeo ni 0-0, na zitakazotimisha matokeo yote ni dakika 90 za mchezo. Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, bado tuna katiza katiza hivi. Ni kama kuna mchezaji aliotea hivi, maana mpira umesogezwa mbele kidogo. Ni mpira mrefu, kapiga mpira lakini kama hakuwa na nguvu kubwa, hakula vizuri kijana. Amejikuta yupo chini kalamba udongo. Kuna makosa makosa anajitokeza hapa. Naona kama uwanjani kuna watenda zambi wengi wanafanya fanya makosa makosa vizambi zambi hivi. Ni free kick kuelekea lango la ALAH KASOKO, kaujibu kwa kichwa. Ni hatari katika lango hilo, kunaonyesha kuna mtu mbadi sana upande wa Alagini ambaye ni namba 80, ni Rehani, ni mtu na nusu. Ukimwangalia ni kama Alan kababatiza mtu vizuri hapa. Huyu nahodha ambaye si mwingine huyu, unamuona nani huyu? Kidogo amenipotea.
Anthony akiuelekeza kwa Rama, kachengeza vizuri hapa akimwangalia mwenzie. Naona kama safu ya kati imekatika kidogo. Naona kama firimbi firimbi ni nyingi, inaonyesha kwamba wachezaji kidogo nidhamu imekuwa ndogo. Rama akiwa aliyeteuliwa kuachia free kick ni kubwa ndani, lakini pia kuna mwizi kidogo kaonekana hapa, sijui kaiba machenga ama maharage, lakini kaonekana kuna mwizi. Namuona Bullet akiweka mpira chini akiwa tayari kuweza kuachia kupeleka ndani. Bullet kawachia mpira mkubwa mbele kumwangalia 10 huyu ambaye ni Musa, sijui Musa nahodha 80 Jazz akashia vizuri, lakini bado hajasimama kwenye ubora wake, kajikuta kapewa kifurushi cha nipige tafu. Mpira ni mzuri ukianzishwa hapo, akimwangalia jezi namba 10 kwa upande wa ALAH KASOKO ambaye ni Depere. Ni hatari katika lango hilo hapo, namuona jezi namba 10 kababatiza mtu kidogo kidogo kama kwa kidole hivi. Wanakwambia hata mikono huwa inacheza, ni ili mradi tupunguze idadi ya mabao. Mpira unachezwa na vitu viwili bro, ni nguvu pamoja na akili. Huwezi ukacheza cheza na kama ujiongeze. Namuona Saidi katembea vizuri, kamisha upande wa pili, lakini naona kuna offside nyingine, lakini ni kama mwamuzi ya kuangalia vizuri hivi, ni kwamba mpira ulikuwa kwenye uhalali wake, lakini yeye ndiyo mwenye maamuzi ya mwisho, inabidi asikilizwe. Lakini hakujawa na uhatari wowote kwa upande wa Alagin. Ni kwamba zaidi yake ni kama tumeshashika offside, kama sio ya tatu ni ya nne, ambao offside mbili zimeshikwa na Fadhili. Na naona mashirika yanapita pita hawa wakienda kushika watu ambao wanatuletea mkaa ili tusonge ugali tule, wao wanashikashika tu wali, na watu wote wamesimama kidete, utafikiri wameona mchawi. Ni mpira ambao unaanzishwa mkubwa, Depere kaweka ndani, lakini umeshikiliwa vizuri Depere. Kucross vizuri, umefika kwa adui namba 11, ni hatari, lakini kama ka cross vizuri hivi, kaangalia upande achie wapi, lakini hakuja kumalizia vizuri hapo. Laiti kwamba kungelikuwa mtu ambaye amejipangilia kwenye ubora wake angeliweza kumalizia, na sasa hivi tungelisema mambo mengine. Kuna mtu kahamishwa kutoka Mvugwe kuelekea Makere, kakutana na fundi kabisa huyo, na vijana ambao wasiojiheshimu wakipita kwa boda wakiachia watu vumbi, watu ambao wana vipara kichwani wana shida kubwa sana. Ni shuti kubwa, lakini ni kama clean shot, haijafika vizuri. Amani anasimama kwa ubora wake, 30 huzi kachia, lakini anapiga ka mpira utoto, akimwangalia mwenzake namba 3 huyu, namuona Kasongo 80 jezi, mtu mrefu zaidi kuliko watu wote uwanjani, wakijiuliza nani achukue ball nani aache. Namuona mtu mrefu zaidi Goliati huyu. Ni mpira mzuri ambao upo kati kwa kati, kachia kitu hapo. Hiyo inaitwa kuuliza, je, yaliyomo yamo ama vipi? Akiuliza goalkeeper, je, umejiamini au la? Ni Amani kwenye ball. Upande wa Alagin, nahodha huyo jezi nambari 8 kachengeza mtu vizuri, kapelekwa Mvugwe, kapelekwa Mvugwe tena, amejikuta kwenye mtaro wa Ade. Kachengeza vizuri hapo, naona kuna vipaji vya hali ya juu.
Upande wa ALA KASOKO naona kama kuna vipaji vya hali ya juu. Watu wa Alagini wanajikuta kwamba vifua vimesha bana bana, wanahitaji maji wanywe. Ni kama gini zimeshawa. Kanchanga mtu kajikuta kalala, lakini bado amesimama vizuri. Mtu mbadi huyu namuona nani? Falcao kasimama vizuri kwa upande wake. Ni mpira wa kurusha, na nikiona watu wakilaumu kwamba kuna mambo ambayo yanatokea tokea si mazuri, inabidi wasimame vizuri. Kila jambo wanakuambia, kila jambo mchezo ambayo itakuwa ni kona ya pili kama sio ya tatu hivi kwenye mchezo huu hapa, na ikiwa ni kona ya kwanza kuelekea upande wa Alagini na kona mbili tayari zimekwisha kupigwa upande wa Kasoko Ala. Ni mpira mkubwa kuelekea lango, ni hatari, kajikuta ni clean shot ya chini kwa chini, ni goal! Katika dakika hizi naona maamuzi yametoka kwa upande wa ALA KASOKO na si mwingine ni Fadhili. Fadhili ndiye ambaye ameleta mabadiliko ya mchezo huu mpaka kwenye dakika kama ni 20 so 20 na kitu hivi, na mashabiki wakifurika kwenye uwanja huu wa EHD ambayo wakichua na vikali ALA KASOKO pamoja na Alagini. Na matokeo sasa hivi hapa Mbavu TV ni bao 1-0, ambao akinufaika na bao hilo si wengine ni ALA KASOKO na Fadhili, jezi 13 namba, ndio ambao wameleta mabadiliko ya mchezo. Na usisahau kwamba hii hapa ni fainali ya mchezo huu wa leo ambayo walizunguka kwenye hatua ya makundi, lakini leo wamefika tamati ya final, na Mbavu TV ndiyo ambayo inakufanya uweze kupata chonjo zote na ladha zote za mambo yote hapa.
Yani baada tu ya Fadhili toka ALA KASOKO namba 13 toka tu kujaza bao lake lile alipotundika msumari katika lango la Alagini, na anaona Alagini kibebelewa tena hapa, ni hatari katika lango lao, lakini namba 14 huyu toka ALA KASOKO the winch, no, ni Bullet toka Alagini alikuwepo makini sana na akasema hataruhusu tena ujinga kuingia katika wavu wao, hataruhusu tena ujinga wowote kuelekea upande wao, na bado mpira upo upande wa Alagini kwa sababu ile pale mwamuzi amesema ilikuwa ni free kick na mpira unatakiwa uelekee kwenye wavu wa Alagini. Namwona mchezaji pale sijui namba ngapi yule, ni kama nimemsaulika saulika hivi. Ameruhusiwa mchezaji yule toka ALA KASOKO kuachia mpira na kuingia kwenye wavu wa Alagini. Nichekia hiyo hapo, bao nzuri hilo. Bahati mbaya mchezaji yule alipiga kwa lengo, lakini mchezaji ameutupia sana, aliuachia kabisa na nguvu zote. Bahati mbaya mpira umeenda kwa nje, na ilikuwa ni hatua yake nzuri sana ya kujaza bao ile, lakini alishindwa kujaza, badala yake akautupa kwa nje. Na namuona Brighton akiwa na tabasamu kede kede pamoja na mashabiki wake toka ALA KASOKO, na waona wakitabasamu. Ni shida sana na hali ngumu sasa hivi kwa Alagini, sema bado muda upo, wanaweza kujirecover na matokeo yatabadilika tu. Tusikilizie mchezo huu toka
Ni faida kwa upande wa ALA KASOKO wakielekea upande wa Alagini. Alagini wakielekea upande wa ALA KASOKO. Na ni kama mpira hujatulia tulia, maana inapita kama dakika mbili mpira hujatulia, lakini pia unakwenda nje, makosa makosa yamekuwa mengi, inaonyesha kwamba mazoezi ya kipindi hichi cha pili kuweza kufanya comeback haijawa na ubora wa hali ya juu. Wacha tutazamie upande wa Wa mchambuzi mwingine hapa hapa Mbavu TV, sijui anaongeleaje swala la mchezo wa kipindi cha pili.
Na sasa kwa upande wa wachezaji wa Alagini naona stamina hawana kabisa, na hii imetokea tu baada tu punde tu kupigwa lile bao lao moja kwenye kipindi cha kwanza, naona stamina imepotea kabisa. Hebu tucheki hilo hapo, hilo ni kona hilo. Hilo linaenda ndani hilo.
Kona kubwa! Amepiga sijui vichwa vyao vimeenda wapi.
Ameupiga vizuri.
Ni zaidi yake tuseme kwamba ni inatokana na kula ugali kila siku, ndio maana unakuwa unapiga kichwa uzembe kama hivyo. Sijui shida nini.
Tatizo naona ni kula njegere. Umeona wachezaji wetu hawa naona walishi vizuri. Unaona zile chenga zile pale. Wale majamaa wale sijui wakasomea, wamesomea wapi wale jamaa? Naona wajamaa wana kipaji.
Naona kama swata swata zimekuwa ni nyingi, na pia kuwa na uimara na kuweza kujiamini kutembea na mpira pia ni ndogo. Ni hatari kabisa kwa upande wa ALAH KASOKO, lakini naona bado madefender wa upande wa Alagini hawajawa na nafasi kubwa ya kusema kwamba wanaweza kupata nafasi na kuweza kufanya comeback au kuweza kuleta kitu kingine ambacho kinaweza ikawaletea nafasi ya kuweza kuwania kwa upande mwingine. Mpaka sasa ALAH KASOKO wakiwa na bao moja.
Sasa naona hatua hili hapa au jambo hili au action hii hapa ALAH KASOKO kupiga bao hili le moja hapa kwenye kipindi cha kwanza, naona wanachukulia wenzao kama panya fulani fulani hivi, umeona wao wanajikuta mapaka. Yaani wanachukulia simple tu. Yaani kama andazi, umeona?
Kama ndazi.
Yaani kwa sababu wamewaotea vizuri bro. Yaani mpaka sasa hivi wanawadai bao moja.
Ni mchezaji nani au upande gani ambao unaona kuna mchezaji ambaye ni hatari zaidi sana kwenye mchezo wa leo ambao tunaweza tukasema kwamba anaweza akawa man of the match kwa siku ya leo?
Ya mimi kwa upande wangu naweza nikasema Fadhili kwa sababu Fadhili ndo ashanikosha sasa. Ndo nimeona goli lake bro.
Fadhili namba 13 kwa upande wa ALAH KASOKO.
Huyu hapa kwa upande wa ALAH KASOKO. Yeah.
Ya kitu kama hicho, ni mtu ambaye ameleta mabadiliko ya mchezo katika nahisi ilikuwa dakika 23 kama sio dakika 22.
Yeah.
Ni hatari katika lango la Alagin ALAH KASOKO story kidogo inachanganya kidogo, inabidi hata pia mimi
Watu wengine mpaka unaangalia hivi mpenzi wake amuogopage ndani kabisa.
oya chukua ni free kick
Hatari katika lango la ALAH KASOKO. Wachezaji walikuwepo makini sana, lakini wachezaji waliotoa tena mpira ni wachezaji toka Alagini. Hawakufaulu kuweka ndani, badala yake wakaupiga nje. Na hiyo hapo
inaitwa mpira hatari,
inaitwa mpira maandazi kwa sababu mpira umekwenda nje, off target. Ni tatizo ya kula maharage pamoja na ngano sana, na aswa aswa njegere zinaharibu vijana toka Ashde.
na watu wa Alagini wanajikuta kwamba Gini zimekwisha sokoni, kwa hiyo kidogo koli na kaba, na upande wa ALAH KASOKO wakiongoza kwa bao 1-0, na Fadhili 13 Jez ndiye ameleta utofauti kwa fainali ya leo. Kuna wachezaji wengine naona kama wanarukaruka tu uwanjani. Ni hatari.
Gini. Yaani gini habari
Mutangaza wanarukaruka.
Braza, vipi?
Safi kwema.
Usalama upo?
Safi kabisa.
Unasemaje?
Nasema hivi, wewe usitangaze wanarukaruka, wanarukaruka ni nani ni kuzimu.
Si anaruka anapiga mpira kichwa au uelewi? Wewe ulikuwa unaelewaje?
Wanarukaruka. Naelewa hivi, nikafikiwa narukaruka hivi kama vile
Hapana bana, kwani mimi hakuna kitu kama hicho.
Kasoko.
Okay, neno moja kwa timu yako basi.
Neno moja ALAH KASOKO. Mimi nawezekana tu kuchukua ikombe na matumaini kabisa. Niko really kabisa. Na Mungu atanisaidia hii kombe lazima nichukue.
Uko real.
Mimi naitwa Thomas Mula Milere Puff Daddy P.
Sawa sawa. Mfano kwa hizo hela wakakugia shilingi 2000 unazitumia kwa kufanya kitu gani?
Mimi siwezi kupewa 2000, mimi tu ni bure offer.
Sawa, asante.
anaipeleka kwenye Kasoko.
Ni pamoja na shabiki sugu wa upande wa ALAH KASOKO akija kuangalia kwamba mambo ya kwenye ni hatari kidogo, ni off target.
Na hiyo hapo ni kona kuelekea upande wa ALAH KASOKO. Hiyo hapo tunaita hatari katika lango la ALAH KASOKO. Yapo ni mpira unaingia katika lango la akautoa nje.
Baadaye wachezaji toka ALA KASOKO walikuwa makini sana. Umetupwa kama umetupwa na lipadi. Baadaye kama chui. Mguuni kama chui vile, umetupwa kiumakini kabisa. Lakini mwamuzi hakuwa na maamuzi mengine zaidi ya kuweka kona tena kwa mara nyingine. Na hii hapa ni kona tena kuelekea upande wa ALA KASOKO. Mpira bado upo pale pale na mchezaji hakuwa na budi. Mpira huo ndani, tushuhudie. Mpira huo ndani. Hatari katika lango la, umeenda nje. Alikuwa ana target nzuri sana lakini kichwa chake akipo vizuri kwa upande mwingine.
Na pia nasikia sauti za watoto 2000 wakisema onja kela, onja kela. Sijui wakimwambia nani, lakini ni maelekezo ya watoto 2000 na vijana wachezaji wakiwa wakicheza kwa nyodo kabisa ili kuweza kuangalia yupi ambaye anaibuka na mashabiki zaidi. Mpira upo kati kwa kati, ni baadhi ya swata swata za wachezaji wa Alagin. Ni mpira mwingine tena ambao unashukia kwake fundi huyo, kachegeza mtu kajikuta kwamba kapewa kifurushi cha songesha na ana salio la kutosha kwenye simu yake. Ni free kick ambayo imeonekana na mwamuzi kuonyesha kwamba kuna madhambi ambayo yanatokea, huku mwamuzi akimshauri kijana, ukiendelea hivyo huwezi ukafika mbinguni wewe, inabidi upunguze zambi zambi. Na nikimuona Mr. Mandevu anakuja kunywa maji ya kipompa.
Mpira kuelekea hatari. Amani Antoni alikuwa makini sana na wavu lake, hakuachia uzembe wowote, hakuruhusu uzembe wowote utokee kwenye wavu wake na kuachia mpira uingie kwenye wavu wake. Ya mpira bado unachakatwa kati kwa kati hapo, naona Alagini akiwa na mpira. Mpira ukielekea upande wa ALA KASOKO, ni hatari kubwa katika lango la ALA KASOKO. Bana Antoni alikuwa makini sana na mpira wake na hivyo hakuruhusu ujinga wote utokee kwa upande wa ALA KASOKO, alizuia.
Ni pamoja na 30 jezi upande wa Alagini, ndiye goalkeeper ambaye ameweza kuaminiwa kwenye mchezo wa leo, japo amekwisha kuruhusu bao moja. Kwenye namba 9 anamuona Kiza ambaye bado hajawa na nafasi ya kuweza kugomboleshwa. Sami namba 3, Bullet 14, Koplo 20, Pasi 17, 11 Falcao, 4 kuna John Rehani 80 ambaye amekwisha kufanyiwa sabu, huyu tayari yupo nje. Mushama ni namba 10 na pia 7 ni Falili ambaye 17 Pasi amefanyiwa sabu, yupo nje. Na ALA KASOKO tunamwona kuko Antoni ambaye ni goalkeeper ambaye amesimama imara, hajaweza kufanyiwa sabu yoyote wala hajaweza kuruhusu bao. Lebo 20 10 kuko Dipe, Dipere huyu namba 8 Rashidi 22 Idi Dewiji 14 Rama 4 Sahidi namba 3 80 ambaye ni Roy, 13 ni Fadili ndiye ambaye ameweza kuleta utofauti wa mchezo. Ni mpira mkubwa ambao unatakiwa ufanyiwe kitu kidogo tu uweze kuleta mafanikio mengine kwa kipindi hichi cha pili, lakini haujawa na nafasi. Liji Baba linapiga mpira huo, Liji Baba katengeneza mtu kidogo hapa, katengeneza kama anatengeneza sambusa, katengeneza mtu kama sambusa hivi, na ni free kick ambayo wameipata Alagin. Na usisahau kwamba Alagin wamejikuta kwamba gini zimewakaukia, hivyo stimu leo hawapati. Ni mpira mkubwa huo.
Kitu lakini imeenda nje. Hajaiweka kwenye kamba vizuri. Hakuweza kuangalia target yake.
Mwana Brighton toka Kasoko akiwa kama kocha, namuona akizidi kutabasamu kabisa.
Shoot.
Namuona tabasamu akisema ni hatari katika.
Ni mpira mkubwa Tanzania.
Oh, Amani alikuwa makini sana na wavu wake.
Oh. Laiti kwamba wangelifanya kitu hapa basi tungelikwenda kwenye penalty.
Huyo ni Anthony, alikuwa makini sana na wavu wake, lakini ilikuwa ni hatua yao nzuri sana ya kujaza tena bao hapa, ya kugomboa ili tuweze kwenda kwenye penalty, lakini Amani aliotea huo.
Vibe, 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 vibe ni kama lote kama unavyoona, na kipyenga kipo mdomoni mwa refari na
Ni mwisho wa mechi kama unavyoona, ALAH KASOKO akiruka na ushindi mkubwa sana. Ni huzuni sana kwa upande wa Alagini. ALAH KASOKO akiruka na ushindi mkubwa sana wa bao moja. Kikombe cha kwao ni cha kwao.
nipe nifanye. Oya, na tupo na mambo vipi blaza?
Safi blaza.
Uko poa?
Kwema kabisa, uko poa.
Unajulikana kama nani?
Naitwa Wadogo Mwana, watu wengi wananifahamu mtaani.
Okay, umekuwa ni goalkeeper ambaye umesimama kwenye nyavu zako vizuri na hujaweza kuruhusu kwamba goli linaweza likaingia upande wako. Kwamba unawaambia kitu gani kwanza?
Mimi kwanza naomba shukrani sana kwa mashabiki zangu.
Okay.
Umeona alafu katika siku ya leo, yaani sikwambie mtu, nilikuwa vizuri sana kabisa.
Ni vibe kabisa.
Yaani na vibe sana.
Oya blaza, unatupisha kwanza kidogo. Na hapa tupo pamoja na goalkeeper ambaye amekwenda kuamua mechi hii vizuri na amekwenda kusimamia nyavu zake vizuri kiasi kwamba hakuweza kutobolewa tobo ya aina yoyote. Vipi, unawaambia Makolo neno gani?
Yaani nawashukuru sana mashabiki zangu, yaani nawapongeza sana kabisa yani. Kwa sababu hapo yani na furaha kubwa sana yani blaza, sio mimi mtu wa Mungu.
Okay, ni vibe kama lote kama unavyozidi kuona, tupo na Mbavu TV na vibe ni kama lote, ni kwamba ALAH KASOKO imeweza kupiga bao moja dhidi ya Alagin, na hii hapa ni vibe kama unavyozidi kuona na mashabiki wamekuja hivyo hivyo. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Sasa kama nilivyokuambia, sawa, uhakika wa kuchukua hii kombe nao, sawa. Najisifu kwa sababu gani? Mimi ni alama ALAH KASOKO.
Angalia kule kwanza. Wewe ni ALAH KASOKO, okay.
Kwa hiyo okay. Sawa, nimechukua kweli. Umeamini au kuamini?
Nimeamini blaza.
Ndio.
Sema mlikuwa na kadawa, kama kulikuwa kuna kadawa kule niliona.
Hapana, dawa sio dawa tu, wachezaji wenyewe wangu walikuwa makini kwa sababu nimewaandaa mwenyewe na wenyewe wamecheza kama ilivyokuwa.
Lakini tulisikia kwamba kulikuwa kuna kamzizi, ni kweli ama vipi?
Dawa dawa kama dawa si, mimi ni kocha tu, lazima
Asante sana. Huo ni baba.
hapana. Mambo ya madawa si tusio tunachunguzana kivile. Kwa sababu gani?
Yeah. Huyo ni shabiki wa ALAH KASOKO ambaye amekuja hapa Mbavu TV ili kuweza kujua kile kinachojiri mpaka sasa.
Unajua ndio sawa
Ni fainali na hapa tupo kwenye hatua labda tuseme kwamba wanakwenda kugawa tunzo na uweze kuishi hapo hapo Mbavu TV ili uweze kuona kile ambacho kinachojiri hapa. Asante.
sawa, ni hivi.